Kulea ni jukumu lako wewe. Ndio maana Biblia ina comment hapa, inaambia madhali umeshampata na yuko mikononi mwako, basi mlee katika njia impasayo, kwa sababu ipo njia impasayo na ipo njia isiyompasa. Hapo pana ufundi, hakuna ufundi. Wahenga nao zamani wakasema, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mimi naamini mzazi ukiwa serious, huwezi kusema watoto wangu wamenishinda. Anakushinda kuanzia lini? Kwa sababu akili yake ya kwanza umemwingizia wewe, akili yake ya pili umemwingizia wewe, akili yake ya tatu umemwingizia wewe. Anakushinda shindaje? Wewe mzazi ambaye uko serious. Jamani, msifanye masihara kwenye suala la malezi. Biblia inaleta commitment hapa kwamba mzee, mama, msifanye masihara. Huyu mtoto anazo njia zinazompasa, mlee basi katika njia hizo. Ni ufundi. Ukiona mtoto anakwenda kombo, kuna pahala kwenye malezi kulikuwa na nini? Kulikuwa na shida. Sasa msilegee. Hili ni jukumu kubwa Mungu anawakabidhi, kuwapatia watoto ambao ni mali yake, ni uwakili Mungu amekupa. Hivi wale watoto niliokupa wapitie katika tumbo lako, wapitie katika viuno vyako, umewalea katika njia inayowapasa, umetimiza wajibu wako vizuri kwao. Anachoropokea wapi? Amen. Dunia tunayopita nayo sasa hivi ina mambo mengi makubwa, na huu mtindo wa kuacha watoto nyuma katika masuala ya kiroho ni kutowatendea haki. Hebu kuweni nao bega kwa bega. Mnapokuja, wanapotakiwa kuja, wewe unapotakiwa kuja kanisani, make sure unakuja naye. Tatizo liko wapi? Kanisani sinasikia wao wanakuja kupata chakula cha kiroho. Nyumbani kuna chakula cha kimwili. Si huwa mnaitana, huyu naye mbona simuoni? Mbona fulani haonekani kwenye chakula? Hebu kamwiteni fulani. Lakini kwenye chakula cha kiroho, chakula cha maana cha kuamua hatima ya maisha yako, we don't care. Tunawaachia dunia. Sasa mnapoacha kule, nyinyi mnakuja kanisani, mnajua wanaoyafanya kule, mnajua wanaowalea kule ni kina nani. This is coming so serious. Linakuja kuwa tatizo kubwa. Unakuja kutuka mtoto akishaharibika, yuko mbali, unashangaa. Na wewe ulikuwa unakuja kanisani kuimba pambio, hutaki kuja kuimba pambio na mwanao. Kwa hiyo kwenye eneo hili naomba seriousness. Tuwe serious sana kuwashirikisha watoto wetu wote vipawa vyema kabisa. Tumeelewana sawa sawa? Kawekeni kila aina ya ufundi, mtimize wajibu wenu, watoto wasichoropoke. Najaribu kuifikiria ile familia ambako watoto wote wawili wameharibika. Huyu mwanaume anasema mimi najisikia kuwa mwanamke zaidi. Mko Yanapa ukosi. Sema Mungu aepishie mbali, yasije yakatokea katika watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kazaneni malezi ya watoto ni jukumu la kimungu kabisa. Tena msifanye masiara kwenye hili. Wahenga zamani walisema samaki mkunje akingali mbichi. Mtoto unajua ni innocent, ubongo wake ni mteketeke, uko wazi, unasubiri kupokea chochote utakacho uingizia. Ndio maana anasema hawezi kukushinda.